Leo msikitini petu kama tulivyokuwa kawaida yetu, tunawakaribisha mashekhe kutoka sehemu mbalimbali kwa khutba, mihadhara baada ya swala na pia swala zenyewe. Tunashukuru katika msikiti wetu huu tunaongoza kukubaliwa maombi yetu na mashekhe mbalimbali, tuseme alhamdulillah. Lakini leo ningependa pengine niwatambulishe, inawezekana kuna baadhi yetu hatujafahamu hutuba imesomwa na nani. Hutuba imesomwa na shekhe wetu Sharif Abdulqadir. Kama mliwahi kulisikia jina hili kwa Tanzania si geni, au kwa lugha fupi tuseme ni mmiliki wa taasisi ya Al-Hikma, Al-Hikma Foundation, ambayo mara nyingi sana mwezi wa Ramadhani kuna mashindano ya Qur'ani yanaandaliwa. Sasa Sheikh Sharif Abdulqadir yeye ndiye mmiliki wa pale, akishirikiana na Sheikh Nuruddin Kishki. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Tuliwahi kuzungumza nyuma kwamba taasisi hii ina kazi nyingi inafanya. Tulizungumza wiki iliyopita. Sasa leo tulimuomba shekhe aje, amekutukubalia, amekuja. Lakini shekhe amezungumza hutuba kwa lugha ya Kiarabu. Nadhani mmeona tofauti kidogo. Kazungumza kwa lugha ya Kiarabu. Na hili si kwamba lilikuja kwa bahati mbaya, hapana. Lugha zote shekhe anazifahamu. Kiswahili anakifahamu, mashallah, alhamdulillah, na Kiarabu pia. Isipokuwa aliniuliza swali, Kiarabu na Kiswahili tuzungumze nini? Mimi nikasema wale ni wanafunzi wa Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fi janna. Kiarabu wanaelewa fasaha mno kuliko hata Kiswahili. Basi alhamdulillah, Sheikh akazungumza lugha ya Kiarabu na imani tumeelewa vizuri. Lakini baada ya mazungumzo haya mafupi tutamsimamisha. Kiswahili kitakuwepo pia, tuseme inshallah. Lakini baada ya mazungumzo haya mafupi tutaruhusu maswali kama matatu hivi ikiwezekana, huku na huku na huku. Baada ya hapo tutamruhusu shekhe aendelee katika majukumu mengine.
Ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru kiongozi wa msikiti hii amempa fursa mimi nije msikiti hii naongee na Waislamu, msikiti wa Sheikh wetu Sheikh Suleiman Imran Kilemile rahmatullahi alayhi wa askanahu Allahu fasih jannatihi fi iliyin ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Khutba yangu nukta ya pili, mimi maksudi yangu mbili tu.
Watu wachukue tahadhari, asipuze. Kwanza ya pili, nukta yangu muhimu, hawa wanakuambia leo fanya tayari, Mtume ashasema, washafanya. Sasa yuko kitu mpya, bala hao wazungu wakati anaingia choo vizuri na sabuni aina yote, lakini mtu anaingia anajisaidia, hakuna maji, anatumia karatasi, toilet paper. Wao wenyewe wachafu, maana sivyo wanafundishwa jinsi ya kuchukua istinja, hawajazoea. Sisi dini yetu ipo, na nimesoma katika gazeti Marekani, nimesahau jina lake, wanasema leo kitu tunafanya lockdown tayari tunamfuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazungu hawa wametaja hii dini yetu imekamilika, hamna haja sisi kumsikiliza hawa watu, tufate dini yetu, tufate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajazakumullahu khaira. Nafungua mlango wa swali inshallah, lakini naomba swali ya siasa hatutaki. Mimi sio mtu wa siasa. Siasa ina mahala pake, hapa sio sehemu ya siasa.
Sheikh, mimi na swali la kwanza naomba nianze kuuliza ili watu nao wapate uzoefu waweze kuja kuuliza maswali.
Naam.
Swali langu la kwanza Shekhe, tuko katika ayyam tashriq, ayyam akl wa shurb, lakini siku hizi ni katika masiku haya meupe. Kule Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anatuonyesha katika masiku meupe yafaa kufunga. Hapa Mtume SAW alaihi wasallam anatuambia masiku haya ni ya kula na kunywa. Yule ambaye ana ada ya kufunga, je, akisema tu mimi nakula Idi siku moja kisha akafunga katika masiku haya atakuwa amemkhalifu Mtume?
Alhamdulillah, ulama wa ijma' ahli ilm rahmatullah alaihim, kufunga ayamu tashriqi ni haifai. Maanake Mtume kasema ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, siku ya kula na kunywa, na kasema na kumtaja Mungu. Sasa sisi siku nyingine jamani hatuli. Mbona siku ina special gani? Hii siku ina special, inaenda na dhikri. Siku nyingine sisi tunakula, lakini tunakula lunch, hatumtaji Mungu mara nyingi, lakini hii siku ya dhikr, mpaka Mungu asema mtajieni Mungu katika ayyam ma'dudat, mtajieni Mungu katika siku maalum ma'dudat. Sasa haifai mtu kufunga ayyamul bidh katika siku hii. Kwa nini? Umeruhusiwa tu Sheikh Abdullahi afunge mtu ameenda haji na yeye mutamatti na kuchinja hana. Imana Mungu asema afunge siku tatu fil hajj, ayyam al hajj, anakusudia 11, 12, 13, wa saba ni siku saba idha rajaa ila ahli. Haya anasema hivi, tilka asharatun kamila. Umeruhusiwa hii tu, kasoro ya hapo haifai mtu kufunga sunna siku hii baada al-Eid, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, haifai kabisa mtu kufunga ayyamul bidh. Antakiwa ale na amtaje Mungu, maana Mungu asema ayamu tashriqi au ayamu mina, ayamu aklin wa shurbi wa dhikri, sio ayamu sawm wa imsak. Haifai kabisa, bora mtu asifunge. Na hii kama atafunga, ulama wanasema, mwingine anasema kafanya haram kama siku ya Idi, mwingine anasema pana ni makruhu kafanya kitu ambaye haipendezi. Ulama wamevutana kule kwa kule, lakini haifai kufunga, hamna ruhusa kufunga siku hii. Naam.
Naam, maswali jamani sasa. Kwenye swali usituangushe tena.
Wassalam tawakati.
Naam, swali langu shehe ni kwamba mimi binafsi yangu tangu nakuwa mpaka umri huu sijapata kuona wakina mama wakishiriki katika swala ya jeneza. Je, kuna katazo lolote katika jambo hili?
Alhamdulillah, kusalia sala jeneza wanaume wa kina mama ni sawa, sheria haijakataza. Hakuna sehemu sheria imekataza kina mama, lakini inawezekana mara nyingine kimila na mazingira watu wamezoea tu, lakini kidini hapana. Bali imethibiti wakati amekufa Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu, ameamrisha Aisha radhiallahu anha awaingize janaza yake msikitini, na hii hadithi kwa Sahih Muslim, awasalie kina mama ya Mtume, kina mama Mtume sana, kina mama wengine wamemsalia, na hii hadithi imethibiti kina mama kumsalia janaza ni sawa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Amekufa ndani ya chumba ya mama yetu Aisha radhiallahu anha. Walikuwa wanaingia watu group group, kina mama wapo wanamsalia Mtume. Hakuna sharia sehemu imekataza mwanamke asisalie janiza, hapana. Wakati ulama wanasema haqu almuslim ala almuslim, wanataja haki ya muslim kwa jua muslim nini, umsalie umzike muislamu yote, hajasema wa mu'min wa kiume tu, wa kike wapo, hapana. Ni am, ni masala anatakiwa kina mama, lakini kina mama anatakiwa ajihifadhi, aikae kustiri, asiongee ongee, yani asilete fitna katika hii mazingira hii, lakini lazima awasalie maiti, hakuna tofauti. Wallahu alam.
Naam, swali lingine. Swali lingine jamani. Njoo. Huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kasim Mohamed. Mimi nauliza kwamba Araf asili yake ni kushushwa kwa Nabii Adam pale. Nilivyosikia. Aha, swali langu kwamba je, Adam alivyokuwa peponi, vipi aliingiliwa na Ibilisi na yeye yuko peponi? Vipi aliingiliwa Ibilisi pale peponi mpaka akasababishwa yeye kushushwa?
Adam bibi ameingia huko.
Yeye alikuwa peponi Adam. Sasa vipi Ibilisi akapata nafasi ya kumuingilia pale? Ilikuwaje?
Alhamdulillah, swali nimesikia, anasema Adam, baba yetu Adam alayhi salam alikuwa peponi, vipi Iblisi amemfika kwake? Iblis kabla hajapata laana ya Mungu alikuwa anaishi juu na malaika, sio hivi? Idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa, wa hadha yusamma ulama al-lugha istithna munfasil. Illa iblis, isipokuwa Iblis, sio Iblis kana min almalaika, la, wa jinsi akhar kana yaish ma'ahum. Maana katika sura al-Kahf Mungu asema kana min aljinn fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni ila akhir al-aya. Ala kulli hal, Iblis alikuwa yuko juu na yeye, lakini swali inakuja, ulama wamekhtalafiana, pepo ambaye ameteremsha baba yetu Adam alikuwa pepo gani? Iko khilafu ibn ahli ilm, na mimi nakubali pepo hii pepo special, sio pepo tunajua. Mimi nakubali kauli, lakini mimi najua ni khilafu. Kwa nini? Pepo tunaingia siku kiyama, Mungu anasema nini? Fiha ma la ainun ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na pepo Qur'ani sehemu nyingi anasema mtu ameingia hatoki tena. Vipi Adam kaingia alafu katoka? Mimi nakubali ulama wanasema pepo hii ilikuwa pepo special, yuko ndani ya ardhi, sio juu. Yuko sehemu ya ardhi, yuko sehemu juu, mlima juu sana. Lakini Adam Mungu ameumba katika mchanga wa ardhi, hayatoka ardhini, hajahama ardhini hata siku moja. Unaweza kushangaa kidogo, lakini nitakuweka sawa kwa uwezo wa Allah. Semeni inshallah. Katika Qur'ani tumezoea neno aljanna inaitwa hata bustan katika sura al-Qalam. Ashabul janna idh aqsamu la yuslimunna. Hii janna ambayo tunaingia sisi ni bustani, shamba, bustani na matunda nini. Sasa Mungu asema, Mungu ameingiza Adam janna, sio hii janna. Hata kama amekuja alif lam al-ma'rifa, hata amekuja ashabul janna, sio umesema aya. Wal janna Kiarabu, neno janna ndugu zangu ni mara nyingi katika lugha ya Kiarabu jim na nun inakusanyika, inakusudia kitu imefichwa. Wama sumiya almajnunu bilmajnuni illa annahu ikhtafa aqluhu. Majnun hajaita majnun ila isipokuwa akili yake imepotea. Wama sumiyat aljanna jannatu illa annaha makhfiya an al-anzari. Wa jannatu dunya ni bustani ni makhfiya bil ashjari, yani miti nyingi sana. Wama sumiya as-sawmu junna illa annahu yaqi ashabahu min an-nar, yani yahjibuhum an an-nar.
Faneno janna, wama sumiya aljinnu biljinn illa annahum makhfiyina an al-anzar. Mara nyingi katika lugha ya Kiarabu jim nun inakusanyika inakusudia kitu ina imefichwa. Waljaninu fi batni ummi, janin Kiarabu mtoto yuko mtoto ya mamake, tumbo ya mamake haitu muwalad Kiarabu. Ndio sema mtoto Kiarabu haitu mtoto. Mtoto muite walad baada ma yulad, baada kuzaliwa. Hata binti unaweza kumuita walad ala wulidat, lakini baadaye tunaomba tofauti. Wallahu yaqul wa idh antum ajinna fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wallahu khalaqakum wa antum ajinna. Ajinna nini? Jam'u janin. Fa hii neno wote jim nun manake kitu mapotea. Fal janna manake inakusudia bustani au shamba ina miti mingi sana, baka humoni vizuri, baka ongee vizuri, yani ina miti mingi sana. Sasa Adam alikuwa sehemu juu. Sasa swali linakuja, mbona Mungu amesema shuka? Ihbit minha, ihbitu. Haya, alhubutu la yushiru alhubut min makanin ali wa makan murtafi. Hatta Allah qala an Nuh alayna wa ala nabiyya alayhi wa alayhi salam ihbit bisalam. Mungu ambia Nuh katika jahazi, anamwambia nini Sheikh? Ihbit maana nini? Shuka ni ile hubut. Hal nazala min as-samaa al-aliya? La. Faqala ahli al-ilm kashuka katika mlima ile yuko juu sana Adam. Na dalili takupa insha Allah, kauli hii ni ya nguvu, lakini mimi nimekubali masala ni khilafia. Sema ni hii kwa yangu sawa, inawezekana yangu sio sawa, lakini mimi nimeridhika na hii kwa ushahidi hii. Namalizia kwa masala hii kitabu Qisas al-Anbiya ya Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullah alayhi kataja masala, anasema angalia katika wafatu Adam, wakati babu yetu Adam anakufa, anafariki, yuko katika sakarati al-maut, babu yetu Adam alayhi wa nabiyina salam, kaambia watoto wake, innani ishtahaitu thimara aljanna, na hamu ya kula matunda ya pepo ambayo mimi nimemishi, nileteni matunda na hamu. Na mtu katika mgonjwa anatamani chakula maalum, sio ambaye alikuwa anakula, ingine maharage, ingine dagaa, si unasikia hamu ya ile chakula. Katuma watoto wake, ameenda kutafuta nini? Thimar aljanna alladhi kana yaqtunuha, baba yao alikuwa anakaa. Sasa kama yuko juu kabisa peponi, kama una maamini, limadha yut'ibu anfusahum? Kwa nini yabhathuna an shay mustahil? Itawezekana? Na hii kisa ipo, kauli rajih, Adam alikuwa juu, mlima juu. Sasa Iblisi amekuja kwake, Iblisi anakuja, sio anashuka na panda malaika. Mzee umeelewa? Haya, lakini mimi naamini pepo sio hii pepo ambaye tunajua, pepo maalum special iko juu ya ardhi. Kauli mimi nakubali naye. Naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Swaleh Masud. Sheikh, swali langu nasemaje? Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa kwamba kuna masiku bora, yale masiku ya Lailatul Qadr. Na tunapoingia katika mwezi huu tunaambiwa kwamba kuna masiku 10 nao ni bora. Je, hapa inakuwaje kwaje?
Alhamdulillah, siku wa mwisho wa Ramadhani, kumi mwisho wa Ramadhani si siku tukufu, maana Qur'ani imeshusha na siku imeshuka na siku 10 mwanzo wa Dhulhijja na siku tukufu. Mtume wote Qur'ani na Mungu mtume amesema lazima tuamini hivi. Haitaki Muislamu aigonganishe. Mpaka mtume anasema usiseme nabii fulani bora nabii fulani, wakati tilka rusul fadalna ba'dhum ba'd, wa nabii kila mmoja na fadhila ziada kuliko nyingine, usitaki usigonganishe. Lakini kama tulivyojua, nimeuliza Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kama nimeuliza wiki jana, 10 ya mwisho ya Ramadhani na 10 mwanzo wa Dhulhijja bora nani? Lakini wote wana utukufu. Ibn Taymiyyah akasema inna al-ashr al-awakhir min Ramadan afdalu al-layali ala al-itlaq, wa inna al-ashr al-awali min al-ula min Dhul-Hijja fahiya afdalu al-ayyam ala al-itlaq. Anasema 10 ya mwisho Ya Ramadhani bora kuliko siku yote, usiku yote hii bora, na ya Dhulhijja bora kuliko mchana wote. Si umeelewa lugha yangu? Haigongani, ugongana wapi? Huyu kwanza Lailatul Qadr inaitwa Leila, Leila nini jamani? Na hii siku Arafa na haji ni mchana usiku, mchana usiku. Usigonganishe, hausiani. Huyu yuko kullu fi falakin yasbahun, huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Lakini kama pata kwa ilmu, nani bora? Wote bora, lakini nani ziada? 10 ya mwanzo Dhulhijja ni bora. Kwa nini? Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fath al-Bari anasema siku 10 hii jamaat fihi ummahatu al-ibada, Mungu akajumuisha mama ya ibada zote. Mtume akasema ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr. Umejulikana hadithi. Mungu anapenda amali kufanya mtu 10 hii bora. Maana yake nini? Amali kaweka open, yani sadaka inaingia, inaingia, somo inaingia, sala qiyamul layl inaingia, kumtaja Mungu. Hadithi nyingine inasema kithirisheni tasbih wa tahlil wa tahlil. Sio sema sasa arkan Islam yote imekusanyika hii. Dhikri ipo, kusali inaingia amali saliha, kufunga ipo, bado nini? Haji yenyewe na umra unafanya katika siku hii ni ayamul haji. Wayasalunaka anil الحج أشهر معلومات. Wasema Ibn Abbas الحج أشهر ni Shawwal mzima, Dhulqa'da mzima na 10 mwanzo wa Dhulhijja. Sasa haji na umra unafanyika wapi? Hii haji, dhikri ipo, sala ni katika amali saliha, ni somo ipo, bado nini katika hii bora kuliko yote, lakini wote ina utukufu wake inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salum Eid Rashidi. Mimi nilikuwa na swali fupi tu ambalo naumuuliza shekhe wetu kwamba kwa vipi ama kwa namna gani tunafikia hatua ya kuhitirafiana sisi Waislamu katika masala ya kusali. Wengine wanafikia hatua wanasali leo, wengine wanasali kesho. Hii nini maana yake zaidi? Inshallah.
Alhamdulillah, huyu shekhe anauliza bibi Waislamu ikhtilafiana, wengine nasali jana, wengine siku nyingine tofauti Idi, anakusudia Eid al-Adha na Arafa. Kwanza ikhtilafu katika dini haifai na Allah Taala kakataa kabisa, na katika Qur'ani amesema tabia ya kukhtilafiana katika dini au kutokhtilafiana tabia ya mushrikina, wala takunu min almushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shia. Na katika mwisho sura Al-An'am Allah Taala amesema wa watu wamekhtalifiana katika dini, Mungu yuko mbali na wao. Na alladhina farraqu dinahum wa kanu shia lasta minhum fi shay. Ni ikhtilafu katika sharia haifai, Waislamu haitakiwi kukhtilafiana. Na masala hii Eid al-Adha na Arafa haitakiwi sisi kukhtilafiana, lakini alhasil huwa hii tumetokea tumekhtalafiana, tufanyeje? Kila mmoja afanye yeyote yeye anaona kwake nina nguvu na sahihi, ameshimu ingine, ameshimu ingine. Maana sisi kitu Sheikh Salah, sio Sheikh Salah, kitu tunaye katika sisi ugomvi, yani ikhtilafu ipo, hatupendi na tunachukia, tunahuzunika, lakini ipo, tufanyeje? Tupigane? Tukufurishane? Hapana, kila mmoja afanye yake, tutoe jazba isiyo Simba ya Yanga, sio mpira, ni dini. Wa ulama watu wamesali Jumanne, sala zao ni makbuli inshallah, wako sawa. Na wamesali Jumatano, sala zao makbuli inshallah, wako sawa. Maana kila mmoja amefanya kwa ijtihada yake, na wako watu wamemtangulia masala hii, si umeelewa wazee? Alafu ni kitu unashangaa sana Sheikh Salah na Sheikh Hafidh na ndugu zanguni wote, mimi inshallah sitaki kufunga Arafa, nimevunja nguzo katika Islam. Funga Arafa ni nguzo katika Islam, Sheikh.
Ni fardhi, ni sunna? Kama nisijafunga takufuru? Sunna mustahaba. Sitaki kusali Eid al-Adha, sisali, ni sala fardhi. Mtume anasema inna Allah kataba alayhi farada alaykum khams salawat fi al-yawm wa layla. Ipo hii. Sasa hii kitu ambayo ni sunna, ndio ni shaira. Sunna itavunja umoja wetu na ndugu zetu Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeshinda kusanyika, tuheshimiane, kila mmoja afanye yake. Asema haram ile imefunga jana, wasema wamefunga ile, wamekuwa wamesali juzi, haram. Hii mambo haram sio mkono wako. Hii dini ya Allah Taala, tumache, tuheshimiane tu. Kama mtu anabainisha hoja yake bila kumtukana mtu kwa kisheria, abainishe, lakini sio kwa ugomvi na matusi, hatukubali. Sasa umeeleweka vizuri? Mimi niko wazi, wala situmii njia panya, najua niko straight, niko highway. Mtu anataka kutoa hoja yake hata mimi naona Arafa sio moja, hata hoja yake kiilmu tamshimu. Ingine haya sema Arafa ni kimataifa, hata hoja yake, lakini sio masala naj'alaha masala shakhsana binafsi, mimi na wewe. Na mimi nahuzunika sana sisi washekhe mara nyingine, na mimi nipo, tumekuwa kama watu wa siasa. Watu wa siasa humsikii kuongea mpaka baada ya miaka 5, sio uchaguzi, unaona wewe ishaisha. Sisi Ramadhani imekaribia na Arafa tunasikia sauti. Siku nyingine wakaana Waislamu hatuna mambo mengine shida, hatuna mambo mengine shida, hii haifai. Nataka tuongee, tumfahamishe Waislamu dini yao, Waislamu wangapi na matatizo tusuluhishe, na sisi tuheshimiane. Mimi nasoma nasema wamesali Jumanne wako sawa na wamesali Jumatano wako sawa. Kwa nini? Ingine kule nasikia anasema Sheikh huyu bwana anababaisha. Sibaishi, sikia hapa kwa hadithi ya Mtume Abdullah ibn Amr bin As. Mtume akasema la yusalliana ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Ajisali mtu asri la katika Bani Quraidha. Umefika salat al-asr, wako njiani, hawajafika sehemu Bani Quraidha, wamekhtalifiana sahaba, ni ikhtilafu afham. Wengine nasema sisi tutasali as-sala ala waqtiha, sala kwa time. Wengine nasema baya, Mtume akasema hamna kusali mpaka tufike Bani Quraidha, tufike kule hata baada al-isha. Sisi tuko safari hatusali asr. Wamekhtalifiana, wengine wamesali, wengine wafika Bani Quraidha baada al-maghrib, wamesali al-asr baada. Mtume amwambia, Mtume kacheka, hajamwambia wewe umekosea, wewe umepatia. Kimya. Sasa hii masala ya ijtihadia, usifike kusema haram, hakuna haram, lakini haipendezi Waislamu wa nchi moja kuikhtilafiana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina maarufu nafahamika kwa Ahmad Ramadhani. Swali langu lina masikitiko ndani yake Sheikh, kutokana na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni nyingi, lakini sikuja kutoa mawaidha kuhusu swala hizi, swala tano. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia amali ya kwanza watakayohesabiwa Waislamu katika amali zao siku ya Kiyama ni swala. Hadithi ya kwanza hiyo. Ikaungana na hadithi ya pili sahihi ya kwamba Abi Huraira radhiallahu anhu ametusimulia kisa cha mtu aliyeingia msikitini kuswali akiwa amechelewa jamaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anamtizama yule jamaa, akaswali mara ya kwanza, akamaliza salamu ya swala, akaja kumsalimia Mtume salamu ya maamkizi. Mtume kamuitikia salamu, lakini kamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Abu Huraira anasema yule jamaa alirudi akaswali mara ya pili, akamaliza swala, akaja kumtolea Mtume salamu. Mtume akaitikia salamu, lakini kauli ikawa ile ile, rejea usali, hakika hujaswali. Akafanya mara tatu. Alivyoamrishwa tena na Mtume, ikabidi aseme ma uhsinu ghaira hadha, sijui zaidi ya hivi ninavyo swali.
Akamwambia Mtume, alimni, nifundishe. Katika mtiririko wa maelezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwelekeza yule jamaa yetu, alimwambia akamilishe udhu, aelekee kibla, kisha asome kilicho chepesi katika Qur'an. Sasa akaanza kumtajia, halafu nenda rukui mpaka utulie katika rukui yako, kisha nyanyuka mpaka unyooke sawa sawa, kisha sijida, nenda sijida mpaka utulie, kisha rudi, ambayo wanachuoni mnatuambia aljulusu baina sajidatain, halafu kaa baina ya sijida ya kwanza na ya pili mpaka utulie. Akafunga maelezo yake akamwambia, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, fanya hivyo katika swala zako zote. Swali langu linakuja, unapomuona imamu anayeswalisha kwa mwendo wa vijana wahuni wanasema mwendo kasi, kwa maana dakika 3 rakaa 4 mmeshamaliza. Na wewe ukiwa na tahadhari ya maneno haya ya kwamba naweza nikafanya mazoezi tu swala hamna, swali langu la kwanza, je, uendelee kujiunga nyuma yake? Swali la pili, hapo hapo, imamu anayeswalisha hivi ukimpa nasaha alafu hataki kupokea zile nasaha, ile takbira Allahu akbar kwenye sida, yeye kigonga bapa la uso, maimamu maamuma hawajafika, yeye kaishainuka mpaka mwisho wa swala. Je, mbele ya Allah ana dhima gani? Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa barakatuh, hayakum Allah. Ndugu zanguni, amemsikia huyu ndugu yangu kauliza swali. Mtu sala zake anatakiwa ndani ya sala afanye khushu', na mtu kama katika sala hatulii, anasujudu fasta fasta, hii hana khushu'. Na Mtume saa salam hadithi ameshabihisha na jogoo anakula kitu. Hadithi nyingine ni kunguru. Hadithi nyingine Mtume anasema kamita watu aina hii, kama yakulu al-akh, kama ameeleza, kama ni kweli ipo tabeba yeye dhima, lakini mimi namfuata maneno yake. Kama mtu huyu yupo, Mtume mtu huyu kamita ni mwizi, anaiba sala. Anaiba. Mtume kasema mmoja wenu anaiba sala. Asema vipi Mtume? Asema la yutimu ruku'aha wa sujudaha, afanye tumanina na katika rukuu na sujud. Na hii ulama wamesema kama mtu anafanya haraka katika sala baka hatuli, hata baka wewe kijana huwezi kumwahi huyu imamu, hii sala ni sio sahihi, sio sahihi. Lana tumanina katika sala rukun min arkani salah. Kama amemaliza shekhe, irka, baada akasema hata tastarkhi a'dha'uk, baka inatulia a'dha ish viungo ila akhirih. Sasa hii sala sio sahihi. Mtu anaenda sujud rukuu haraka haraka, haambi sujud na rukuu na jalsa baina sajdataini haki yake. Mtume kamita mwizi na sala zake. Mtu kama inaenda fasta namna hii, sala zake sio sahihi. Na imamu aina hii inatakiwa watu kwanza, watu wa msikiti asichague imamu ila anajua ahkamu sala, anajua fiqhi, anajua kusoma Qur'ani, angalau asiingize katika ibada ya watu katika hatari. Na mara nyingi vijana namba nasaha, kama mtu imamu anakuzidi umri, unaenda kumpa nasaha, utaamini we mdogo anakudharau, tafutia njia nyingine, tafuta mzee mwingine ambaye anamheshimu, mfikishie afike. Shida yako tu afike nasaha, sio hata wewe usifikishe. Yana mara nyingine vijana wengine hawana uslub, wewe mzee vipi unaharibu sala, anakasirika, hakusikii, alafu tena mbele ya watu. Mpaka anasema Imamu Shafi'i, ta'ammadni binushika binfiradin fa inna an-nusha fi al-jamaa bitawbikhin la arda istima'a. Nataka mimi nasaha, uchukua mimi bebeni bembeni mbele ya watu, sio nasaha, ni fadhiha. Sasa mwatumie njia kamata msikiti, mfahamishe kwa hikma, huyu imamu atoe kabisa, asiharibu sala watu. Na kama unaona wewe atakusikiliza na uslubu sawa, lakini mara nyingi ni vijana anakusudia, sikusudia ushekhe. Siku moja nimesoma kisa nimecheka sana kule Misri, kijana ambaye ameshika dini, unajua vijana ameshika dini kidogo ni jazba jazba, hata wakati anatembea barabarani afika kama Amekasirika. Wakati Qur'ani amekataa kutembea hii kibri hivi. Sio nzuri. Lakini wao nafikiri ni mshafika, mshashika sunna fulani, lazima wewe macho utoe, tantafiq audajuk. Idha raaka alqaimu yasqut walqa'idu yanam walmashi yafirru kafirarihi min alasad ila akhiri. Sasa wamesali misikiti kule baada al-asr, wazee wanaamini baada al-asr kusalimiana na baada al-fajr, na hiyo umechukua yuko Mtume anasema inakuja malaika kulinda watu, yataaqabuna fikum malaika bil-laili wan-nahar, malaika inakuja mchana, wanaondoka alfajri, wanaondoka al-asri, na ya usiku inakuja al-asri, wanaondoka alfajri. Sasa baadhi ulama wanasema madama malaika baada al-asr imeondoka mgeni mwingine imeingia, na Mtume akasema shetani, bora tufurahi tupate wageni. Umetengeneza hii wakati sio sahihi, lakini umetengeneza hii fahamu, lakini hii kufuru. Hii kufuru sio kufuru hii, wala sio kufuru. Sasa kijana mzee mmoja, mzee ana miaka 80, kijana miaka 20, msalimia baada assalamu alaykum, la bid'a, hadha khilafu sunnah ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hii kinyume ya sunna Mtume Muhammad sallam. Mzee alikuwa na hikma, akasema naam, wa hadha al-islam wa hadha al-uslub sunnatu man? Umeelewa? Na hii uslubu hii kufokea mtu anakuzidi umri kama mtoto wako ni sunna ya nani? Ni sunna ya Mtume. Kama asema Waswahili, ameruka mkoja amekanyaga. Na Waarabu wanasema fafarra min almauti wa fil mauti waqa. Umeelewa? Allahumma ij'al hadha aljamaa jam'an mubaraka, tafarraqna ma tafarraqa ma'idan ma'suma la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Na'tadhir an al-musafaha.
Ndugu zangu, tunaomba tusipeane mikono kwa sababu ya kama hutuba tuwe tumeielewa, tumeifanyia kazi.